Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wajumbe wa kamati ya usimamizi wa madeni ya taifa kwa kushirikiana na bodi ya wakurugenzi wa shirika la petroli nchini TPDC wamefika katika kijiji cha Sojo wilayani Nzega mkoani Tabora kukagua maendeleo ya ujenzi wa kiwanda cha kupasha mafuta katika mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Uganda hadi Tanga.
Na tumekuja leo tumejionea maendeleo ya kiwanda hiki ambacho kimefikia asilimia 93 ya usimikaji na kimeanza kuandaa mabomba ili yaweze kuenda kwenye maeneo ya ujenzi. Na mpaka hivi leo tayari mabomba yenye urefu wa kilomita 72 yameshaandaliwa na kati ya hizo karibu kilomita 59 zimeshaenda kwenye maeneo ya makambi. Kwa hiyo mradi unaendelea kwa kasi. Kwa ujumla mradi kuanzia Uganda mpaka Tanga utekelezaji wake umefikia asilimia 45.5.
Kwa upande wake, naibu katibu mtendaji wa Tume ya Taifa ya Mipango Dr. Linda Ezekiel amesema serikali kupitia mradi huo wa bomba la mafuta umewanufaisha Watanzania huku nchi ikipata dola za Kimarekani milioni 2 kila mwezi.
Kwa kweli serikali tumewekeza kwa kiasi kikubwa. Fikiria bomba kwa kiasi kikubwa zaidi ya kilomita 1000 zinatembea kwenye ardhi ya Tanzania. Tunapata pesa au tunapata income kutoka kwenye kutembea kwa bomba hilo kwenye ardhi yetu karibu milioni 2 dola kwa mwezi, kitu ambacho niseme tena ni tija kubwa sana kwa nchi yetu, pamoja na kama nilivyosema ajira kwa vijana wetu.
Baadhi ya wajumbe wameipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa utekelezaji wa mradi huo mkubwa wa mafuta wa kimataifa.
Kwa hiyo na sisi tumefika kujishuhudia maendeleo makubwa ambayo yameshafanyika tangu wakati ule. Tumeridhika, tumeona kabisa kwamba kuna tofauti kubwa tangu mwezi wa 3 mpaka sasa hivi. Kinawekwa kiwanda ambacho ni cha kisasa, na kwa kweli lazima tujivunie Watanzania kwamba kumbe tuna uwezo wa kusimamia vitu vikubwa.